Ni nje ya nyumba yake mtaa wa Kapsoya, viungani mwa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Linet Kagasa wa umri wa miaka 28 anaendesha majukumu yake bila ugumu wowote licha ya kuwa amepungukiwa mkono mmoja na miguu yote miwili. Usoni ana tabasamu lenye mvuto wa kipekee. Naamini usiamini, utakuwa umekosea ukidhani anasikitikia ulemavu wake. Ni masaibu yaliyomfika mara tu alipozaliwa yapata miaka 28 iliyopita nyumbani kwao kaunti ya Vihiga. Upungufu wa mkono mmoja ukawa mwiba mchungu katika maisha ya Linet Kagasa pale babake alipoamua kutelekeza familia yake.
Kuzaliwa kwangu, nilizaliwa nikiwa sawa, nilikuwa na miguu yote, isipokuwa mkono peke yake ndio sikuwa nayo. Na wakati nilipozaliwa, babangu alinikataa, akisema ya kwamba ni tabu kwa mtu kuzaliwa na ulemavu katika familia yao. Hivyo basi ilibidi mamangu arudi nami kutoka kwa nyumba yao, na kufika pale nyumbani nashukuru alininyonyesha, alinilea.
Kuutia msumari moto kwenye kidonda, mamake Linet Kagasa pia alishindwa kustahimili dhiki ya ulemavu wa mwanawe, na muda si muda pia yeye akagura na kumwacha Linet mikononi mwa nyanyake.
Lakini nilipofika ule umri wa kwenda shule, naye pia kidogo akatoweka. Kwa hivyo nikaachwa katika mikono ya nyanyangu ambaye alinilea, nikaenda shule.
Maisha yaligeuka kuwa janga kubwa kwake Kagasa, ndoto yake kufanikiwa katika masomo ikionekana kugonga mwamba.
Kwa hivyo kwenda shule kidogo ilikuwa ni changamoto, manake ukizingatia jinsi ambavyo watu wanachukulia mambo ya ulemavu. Kwa hivyo sikuwa nakubalika haraka katika shule, lakini nikafuata wengine nikaenda shuleni.
Na kwa hakika daula mnyonge haliendi joshi. Miguu yake Linet Kagasa ilianza kumuuma kiasi kwamba iliwalazimu madaktari kuikata miguu yake yote miwili.
So I was booked in 2008 August niende for straightening, but si kumanage kuenda kwa sababu ya fedha. So again nikakuwa booked in December of that year. So nikaenda, I stayed in hospital for almost 2 weeks. Madaktari wakijaribu kuangalia waone kama straightening itawezekana, but unfortunately it was too late. Mifupa ilikuwa imeshashikana kabisa na ilikuwa ngumu. Kwa hivyo straightening haingesaidia. Kwa hivyo hapo ndio nilifanyiwa amputation, ndio nikakalia wheelchair, ndio maana sasa niko kwa wheelchair sahi.
Mungu hamtupi mja wake, na baada ya kipindi cha giza kugubika ndoto yake, akatokea muhisani mwema aliyemfaa hasa katika masomo yake.
Kaniuliza, na mbona huendi shuleni? Mimi nikamwambia mimi nilimaliza kusoma. Akaniuliza, ulimaliza kusoma umefikia form 4 ama ni campus? Nikamwambia hapana, nilifanya class 8. Kaniambia hivyo hujamaliza kusoma, mbona hujajiunga na shule ya upili? Nikamwambia sina karo, na pamoja na hali yangu miguu zilikuwa zimeanza kujikunja. Kwa hivyo sikuwa naweza tembea, na hiyo shule ilikuwa kwa mlima. So nikamwambia shule yenye nimeitwa pia iko kwa mlima, na miguu zangu sina uwezo wa kupanda mlima. Akaniambia ni sawa, naweza ona mwenye mnaishi na yeye. So mimi nikampeleka nyumbani, akakutana na nyanyangu. After some few days akakuja akaniambia, mimi nataka nikutafutie scholarship uende high school. It was a joy to me. I really saw like it's God who has done it.
Akiwa katika chuo kikuu, masaibu ya kukoma kumwandama aliyowadhamini sana wakigeuka kuwa hayawani maishani mwake.
On 4th of March 2013, akanitrick, akaniambia, "Manuel, kindly come and see me, unione, at least unisaidie hata kama ni kupika kachai." And kwa sababu ni mtu unampenda, of course you'll go. So mi nikaenda tu. So kufika hapo, the man was not in the house. So me, I had to wait for him. I waited for him like almost 2 or 3 hours until evening. So venye alikuja, tukaingia kwa nyumba, mi nikamsaidia, nikampikia. Nakumbuka nilipika wali with some mayai. So nikampikia and then akakula. After kula, huyu mtu akaturn to an animal. Akanipiga, actually alinipiga. Alinipiga, akanitwist mkono na akanipiga hii jicho yangu. So like for almost a month sikuwa naona with my left hand, my left eye. So mi nikaenda hospitali, nikaambia daktari, this and this is what has happened to me and I don't want to report it. Akajaribu kunibembeleza I report, nikamwambia no, I don't want to report it and I will never report it because I need to accept it. Chenye ufanye we ni treat, if it's okay unipatie hizo first aid medication kwanza nisipate virus. So she did that, akanitreat and I accepted. Nika move on with life. So when I was assaulted, I became so bitter with God. I remember I even wanted to commit suicide because now it was so much for me. I couldn't bear. I was born again. I had kept myself, but here comes just someone from nowhere and an assault. And when you are assaulted, it kills that your self-esteem as a lady, as a woman. It kills your self-esteem. So me, I became bitter with God for so long, almost for a year. I didn't accept it. But again, when you make God your friend, when you ask him, God, you are the only one who can heal me. You are the only one who can clear the heart, the pain in me. I've lost my limbs. I can no longer walk. I have to depend on someone. So it's you now to tell God, it is only you who can help me to overcome this. And God is faithful. He will always strengthen you.
Mazungumzo yetu yanachukua pumziko na moja kwa moja tunarejea ndani ya nyumba yake ambapo mwenyewe anachangamkia kuandaa mlo wa sima kwa mayai.
Yeah, me, most of the things I do by my own. Like if it's cooking, I can cook. The only thing that I still have a challenge with, but I'm learning, it's rolling chapos. Yeah, I do love chapos. So when I'm alone, if I know it's my only chapos, I roll them whichever shape they will come.
Wasemavyo, kuinamako ndiko kuinukako. Na hii leo Linet aliyekuwa akiwategemea wengine, leo anategemewa na wengine.
Luckily enough, they had been told by Safaricom that they need people with disability to be given an opportunity to work as customer care. So when we went through the training, an opportunity came and they told us to apply. So I applied. I didn't know I will get it, but by the grace of God and by His favor, I was among the few who were selected. So we went through the training, the interviews, and that is where I am up to now.
Na upi ushauri wake kwa walio na ulemavu na kwa familia zinazoishi na watu walio na ulemavu?
Kwanza, one thing with disability is lazima uji accept. Kabla hujaji accept, utakaa tu hapo ngoja ufanyiwe. But once umeji accept na umejikubali jinsi ulivyo, it's my desire that people, In the society, we learn to take us like people. Like unaweza kuwa unataka kupanda matatu, especially me, I have a problem with matatu sector. Kama like there's an experience I had while I was in Nairobi. I needed to board a vehicle from Kawangware to town. And then the conductor asked the driver, "Utabeba kiwete?" So if there is someone who has a disability and you are feeling, or maybe you acquire disability through a road accident and una feel like, nimefika mwisho, God is not yet done with you. Whatever God has intended for your life, lazima atafulfill. So hata ikuwe aje, lazima tu atafulfill. So ni wewe tu ndio uji accept. Once you've accepted yourself, now go out for it.
Simulizi la Linet Kagasa, mpenzi mtazamaji, bila shaka linawatia shime na vilevile kuwahimiza wale wote ambao wanaishi na ulemavu kwamba yote yanawezekana. Nikiripotia makala ya Fungu la Pungufu, Jamvi la MBCI, kutoka mtaa wa Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu. Jina langu ni Mangicho Mola.